Kiungo fundi atajwa kumrithi Bigirimana Yanga. Imeeleza kuwa Yanga ipo katika hatua za mwisho za kumalizana na kiungo wa Vipers FC ya nchini Uganda, Bobos Byaruhanga, watakaomtumia katika michuano ya kimataifa inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Awali nyota huyo anayechezea timu ya taifa ya Uganda The Cranes alikuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Simba pamoja na mshambuliaji Cesar Manzoki. Yanga imepanga kumsajili huyo kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya kiungo ambayo hivi sasa inaongozwa na Khalid Aucho, Feisal Salum almaarufu Feitoto na Salum Abubakari almaarufu Sure Boy. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano, Yanga imepanga kumsajili kiungo huyo huku ikipanga kumwachia Mrundi Gael Bigirimana aliyewahi kuichezea Newcastle ya Uingereza. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika kuthibitisha hilo, kiungo huyo jina lake halikuorodheshwa katika wachezaji watakaocheza Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Aliongeza kuwa lengo la kutoorodheshwa ili atakapotua Yanga basi akiongezee nguvu kikosi cha timu hicho katika michuano ya kimataifa ikiwa Yanga watafanikiwa kufika mbali. Na nukuu, kama jina la Bobos lingekuwepo katika orodha ya wachezaji watakaocheza michuano ya kimataifa Afrika akiwa na Vipers, basi sheria zingemzuia kucheza tena kwa mara ya pili kama angekuja kujiunga na Yanga. Hivyo aliwaomba viongozi wa Vipers yasiwepo katika usajili huu wa michuano ya kimataifa na badala yake acheze michezo ya ligi pekee ya nyumbani kwao. Yanga ndio wanataja kumshawishi ili ajiunge nayo katika dirisha dogo litakalofunguliwa Desemba. Hivyo kama mipango itakaa sawa, basi atajiunga na Jangwani kwa ajili ya kukiongezea kikosi hicho, alisema mtoa taarifa huyo. Champion Jumatano lilimtafuta rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said kuzungumza hilo. Simu yake ya mkononi iliita bila mafanikio kupokelewa.